Wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax amekutana na kuwaaga mabalozi watatu waliokuwa wakiziwakilisha nchi zao hapa nchini baada ya kumaliza muda wao wa uwakilishi. Dr. Tax amewaaga mabalozi hao katika Ofisi Ndogo za Wizara jijini Dar es Salaam. Mabalozi walioagwa ni pamoja na Balozi wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya nchini Mheshimiwa Manfredo Fanti, Balozi wa Ujerumani nchini Mheshimiwa Regine Hess pamoja na Balozi wa Norway nchini Mheshimiwa Elisabeth Jacobsen. Awali Mheshimiwa Tax alimpongeza Balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Mheshimiwa Fanti kwa ushirikiano alioutoa kwa Serikali ya Tanzania katika kipindi chake cha uwakilishi na kumwahidi kwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Umoja wa Ulaya wakati wote hususan katika sekta ya biashara na uwekezaji. Naye Balozi Fanti ameishukuru Tanzania kwa ushirikiano iliyompatia wakati wote wa uwakilishi wake na kuahidi kuwa ataendelea kuwa balozi bora wa Tanzania. Kadhalika, Dr. Tax amemuaga balozi wa Ujerumani nchini baada ya kumaliza muda wake wa uwakilishi hapa nchini Mheshimiwa Regine Hess, ambapo Waziri Tax alimshukuru kwa ushirikiano alioonesha kwa Serikali ya Tanzania wakati wa uwakilishi wake hapa nchini. Naye Balozi Hess alisema kuwa anaondoka akiwa na faraja ya kuona masuala ya utawala bora, haki za binadamu pamoja na amani na usalama yakiwa yameboreshwa kwa kiasi kikubwa hapa nchini Tanzania. Katika tukio jingine, Dr. Tax amekutana na kumwaga balozi wa Norway nchini Mheshimiwa Elisabeth Jacobsen, ambapo ameshukuru kwa kumpa ushirikiano wakati wa kipindi chake cha uwakilishi hapa nchini. Mheshimiwa Elisabeth ameeleza kufurahishwa na uhusiano mzuri uliopo baina ya Norway na Tanzania na amempongeza Mheshimiwa Waziri na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla kwa hatua mbalimbali ambazo serikali imeendelea kuzichukua katika kuimarisha haki za binadamu na utawala bora.